بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah leo tutaanza takriban darasa jipya. Leo inshallah tutaanza darasa jipya, na kama tulivyoahidi, kama tulivyoahidiana ni kuwa baada ya fungo sita tulivyomzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi leo tutazungumzia ama kuanzia leo tutazungumzia fiqhi, yani madarasa yatakuwa yanafungamana na fiqhi, na inshallah Mungu akitupa taufiki tutaanza na kitabu cha chini zaidi pole pole, vitabu mashuhuri yani ambavyo huwa vasomwa katika fiqhi ya madhhab ya al-Imam Shafi'i. Basi tutaenda pole pole mpaka Mungu atakapo tukhitari, yani atakapo tupa yani maelekezo mengine. Lakini kwa sasa inshallah tutafanya kwa hii siku itakuwa ni khas kwa vitabu vya fiqh. Na taban kabla ya kuingia yani maelezo haya ya fiqh, ni muhimu sana tuzungumzie hii mada ama hii topic ama tuseme somo hili la fiqh, umuhimu wake, faida yake, na labda kama tutaweza tuzungumzie tarikhi yake kwa uchache haraka haraka, ili mtu yeyote ambaye atasoma ama atataka kusoma atajua anafanya nini. Manake lau tusipojua fiqh ni nini ama hii mada yahusiana na nini, mtu aweza kuwa yaona hakuna umuhimu, sio? Kwa hivyo ni muhimu tujue umuhimu wake na namna inavyosomwa mpaka ikafika katika yani level hii ama mustawa huu wa chini zaidi. Naam. Fiqh umuman ni elimu ambayo yafungamana na ibada zetu, namna ya kufanya ibada na namna ya kufanya muamala, ama tuseme hukumu ya vitendo vyetu vya mwanadamu. Yani unaona kama sisi watu wa kawaida tukifuata mwanachuoni tukimuuliza shekhe, hukumu ya kitu kadha nini? Shekhe pale akitupa hukumu ya kitendo fulani ambacho umekifanya, akikwambia hii ni wajibu. Kwa mfano akikwambia swala ya witri ni sunna, sawa? Kwa mfano la ilaha illallah muhammadur rasulullah, kutawadha kwa ajili ya swala ni wajibu mfano. Swala ya witri mfano ni sunna. Mfano kunywa maji kwa kusimama ni makruhu. Hivi vitu vinajulikana, sio? Mfano kuiba ni haramu. Kwa hivyo tumetaja hizi hukumu tano. Hizi zote ile shekhe ukaenda ukimuuliza akikujibu, basi ujue hii ndio fiqhi. Kwa hivyo mada ya fiqhi inafungamana na vitendo vyako mwanadamu na maneno yako. Neno lolote utakalozungumza lazima linaingia katika imma, yani moja katika hizi hukumu tano. Neno lolote ambalo utatamka, imma itakuwa ni wajibu lile neno ulitamke, ama ni sunna, ama ni makruh, ama ni mubah, ama ni haramu. Kitendo chochote utakachokifanya pia kinaingia hapo. Hata kuketi kwako kwa namna hii, kusimama, kulala wakati wowote. Ukilala ule usiku ule, ukilala asili yake ni mubah. Yani mubaha kumaanisha ni inafaa, huna thawabu, huna nini, huna dhambi. Tumeelewa? Lakini kuna wakati tuweza kukwambia bwana, kulala ni makruhu. Kulala inakuwa makruhu. Mfano kulala baada baina ya magharibi na ishai, pale kulala ni makruhu. Ile kitendo cha mwanadamu ndo kinahukumiwa. Tumeelewa? Kwa hivyo fiqhi inazungumzia hivi vitendo. Wewe ukifikiria kitendo chochote lazima kina hukumu. Moja katika hizi tano, ima ni wajibu, yani wajibu maana yake ni lazima. Na tukisema lazima ni kuwa akifanya anapata thawabu, asipofanya anapata madhambi. Ima ni sunna ama mandubi, yani inapendekezwa. Inafanya nini? Inapendekezwa. Kitendo kinaweza kuwa cha pendekezwa. Tukisema cha pendekezwa ni kuwa ukikifanya unapata thawabu, usipokifanya hupati dhambi. Kisha inaweza kuwa ni mubaha. Mubaha ni ukifanya, usipofanya hakuna thawabu wala hakuna nini? Dhambi. Makruhu ni ile ambayo ukifanya hupati dhambi, lakini ukiwacha wapata nini? Thawabu. Makruhu ukifanya hupati dhambi, lakini ukiwacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wapata nini? Wapata thawabu. Haramu ni ile ambayo ukiwacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wapata thawabu na ukifanya wapata nini? Dhambi.
Sasa kitendo chochote mwanadamu, angalia, kama tulivyosema, hata yani kitendo kwa urahisi, mfano kutabasamu. Bwana Mtume katika hadithi yenyewe ametufundisha kwamba atabassumu fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu katika sura ya ndugu yako, katika uso wa mwenzako wa ndugu yako nini? Ni sadaqa, wapata thawabu. Angalia, yani tukikutana wewe ukitabasamu tu umeandikiwa thawabu. Angalia, subhanallah. Sasa nini ama ni somo gani ama ni mada gani katika dini yetu inatueleza kwa kutabasamu ni sunna, sijui kusimama hapa hukumu yake ni hivi. Kwa mfano kusimama hivi sasa, wewe ukisimama hukumu yake ni mubah, yani upate thawabu, upate nini? Dhambi. Lakini ukisimama kwenye swala hukumu yake ni nini? Ni wajibu ikiwa swali swala ya faradhi, sio? Na ikiwa swali swala ya sunna, kusimama sunna upata thawabu zaidi, wa hakadha. Tumeelewana? Kwa hiyo itoje fiqhi kwa ufupi inazungumzia ama inafungamana na vitendo vya mwanadamu vote, kuanzia kwenye ibada na mpaka nje kule kufanya biashara zako. Leo wataka kupeana nyumba, itwaje, wataka kukodisha nyumba, sheria ina maelezo. Ukikodisha ukodishe kwa namna kadhaa. Mfano umemkodishia mtu utasema nini, mnyama. Basi yule mnyama akija kipata ugonjwa, nani ndo anafaa kumlipia dawa? Labda ile yote inazungumzia kwenye sheria, ile yote inazungumzia kwenye mada ya nini, ya fiqhi. Mshaona? Wewe una wanyama wako ukampa mtu akuwekee, yani ukamwambia bwana, angalia, hii ni amana nimekupa mimi, nasafiri, nikirudi wewe niwekee. Ukija ukipata kuna wanyama wawili wamekufa, nini hukumu yake? Je, utamdai yule ama hakuna kumdai? Haya yote yanaingia katika nini? Katika mada ya fiqhi. Ukisoma fiqhi mpaka huko, mpaka vitabu vingi, utakuja utajua, oh, kwa hivyo lau hiki kikitokea hukumu yake ni hivi, hiki kikitokea hukumu yake ni hivi. Sasa lakini sisi kama tunavyojua, zama hizi tulizoko, wengi hatusomi, na haya masail ni mingi, ni mingi sana, na namna fiqhi ilivyokuwa ikitusomeshwa kitambo ni tofauti sana na namna ilivyo sasa, hususan wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa hai ilikuwa ni rahisi, ilikuwa ni rahisi mambo. Sahaba akiwa na shida yoyote yuamka haraka haraka enda amuuliza nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, leo hakuna maji na sisi tunataka kuswali, tufanyeje? Pale pale Bwana Mtume anashukishiwa wahi, anashukishiwa aya, anakwambia bwana, angalia, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu, basi msipopata maji mfanye nini? Fanyeni tayammum. Angalia, ile aya imekuja kwa sababu maswahaba walipata shida, wakaenda kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na aya nyingi na hadithi nyingi zimekuja kwa namna hii. Maswahaba siku moja wako baharini, wakasema ya Rasulullah, mara nyingine sisi tuko baharini, hatuna maji kwenye chombo chetu, ama maji tulionayo tunataka tu kufanya nini? Kunywa, ni kidogo. Je, twaweza kutawadha na maji ya bahari? Bwana Mtume awaambiaje? Ndiyo, huwa tahurun mauhu wal hillu maitatu. Bwana Mtume akamwambia basi ndiyo, tumieni yale maji, haina neno. Maji yake ni tahara, ni tahir, yanaweza kutahirisha, na samaki wake ama chochote kinachokufa ndani ya bahari pia nini, ni halali mule. Angalia hapo tushapata hukumu mbili. Kwa hivyo ilikuwa fiqhi wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haisomeshwi kama inavyosomeshwa sasa. Yani maana yake nini? Bwana Mtume alikuwa haketi akawaambia, bwana, leo tutasoma mlango wa tahara, leo tutasoma mlango la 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 la. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulingana na ile hali amewaambia, bwana, udhu ni hivi. Siku nyingine akamwambia swala ni hivi. Siku nyingine akaja mtu akakosea kwenye swala, Bwana Mtume akafanya nini? Akamkosoa yule mtu. Wa hakadha. Sasa fiqhi wakati wa maswahaba ilikuwa hivi. Lakini walipokuja baadaye maulama wakaona sasa khalas, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ashafariki, Mungu ashamkhitari. Sasa walokuja baadaye, hata sio wakati wa maswahaba, bali baada ya maswahaba, wakati wa kina Imam Abi Hanifa na baada yao, wakaanza sasa kupanga vitabu kwa namna fulani. Wakapanga vitabu kwa namna fulani ili iwe rahisi kwa mwanafunzi kujua masala fulani yako sehemu fulani. Unaona, wewe ukitaka hukumu fulani, kama hauko karibu na shekhe, wachukua kitabu uangalia kitabu fulani, nitaangalia mwanzo ama nitaangalia katikati ama nitaangalia mwisho. Kwa hivyo wakapanga vitabu vya fiqhi kwa utaratibu fulani ili iwe rahisi kwa mwanafunzi kufanya nini? Kusoma. Ndio mpaka sasa ikatufikia katika hali iliyotufikia. Lakini elimu ya fiqhi kwanza kina Imam Shafi'i waliandika vitabu wakapanga takriban kwa namna ambayo imezoeleka kuwa kwanza mtu anaanza na mlango wa tahara, kisha unaanza na unaenda kwa swala. Kwa sababu gani unaanza na tahara? Kwa ajili swala ndio imaduddini. Swala ndio kitu cha kwanza utakachoulizwa siku ya Kiyama, basi wanaanza nacho. Lakini kabla ya kuanza na swala anza na tahara, kwa sababu Bwana Mtume amesemaje? At-taharatu miftahu sala.
Tahara ndio ufunguo wa nini? Wa swala. Basi utaona wanaanza na tahara, kisha wanaenda kwenye swala, kisha baada ya swala utaona ima wengine wataenda kwenye saum ama wengine wataenda kwenye nini? Kwenye zaka, kulingana na mashehe tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Hizi ndo zile nguzo tano. Swala, yani shahada. Shahada ni mambo ya aqida, kisha kuna swala nguzo ya pili, kisha kuna zaka nguzo ya tatu, kisha kuna saum nguzo ya nne, kisha kuna haji, hija. Sasa baada ya swala wengine wanaenda kwenye saum wakieleza kuwa utapata jamii, katika jamii watu wengi wanahitaji hukumu za saum kuliko wanaohitaji hukumu za zaka. Yani utaona yani matajiri ukilinganisha baina ya wale ambao lazima watoe zaka na wale watu ambao lazima wafunge, wale watu ambao lazima wafunge ni wengi taban. Yani hata maskini wanafanya nini? Wanafunga, lakini kutoa zaka ni kwa matajiri tu, yani wakifika na kiwango fulani. Wahisi utaona wengine wanaanza na saumu, kisha wengine wanaenda kwenye zaka, kisha mwisho wanamalizia na hija. Ndio utaratibu ambao sasa sisi tumekuja tukafanya nini? Tukauzoea. Kwa hivyo kwa ufupi, fiqh tushajua itwaje ile yazungumzia nini. Kisha pili, kama ile tarikhi kwa kifupi sana. Sawa. Ama umuhimu wa fiqh, madamu tumejua fiqh yazungumzia nini, umuhimu wa madahini ama umuhimu wa somo la fiqh ni kuwa inamkaribisha mja kwa Allah jalla jalal. Kwa sababu gani inamkaribisha mja kwa Allah jalla jalal? Kwa sababu inakufanya wewe umwabudu Mungu inavyostahiki, na inakusaidia wewe kuepuka mambo ambayo hayafai, mambo ambayo asli ni haramu. Manake ibada bila elimu haiendi. Yule mmoja shairi asemaje? Wa'alimu bi'ilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Na kila ambaye atafanya amali, atafanya ibada bila elimu, basi amali zake mardudatu, atarudishiwa zile amali, la tuqbalu, hazikubaliki. Manake mtu akija akiswali, mfano swala ya dhuhuri, anaswali huku ameshika naitwaje, mnyama labda ambaye amefariki, mfu, ana kwenye begi na huku ile begi amelibeba, kisha yuwaswali, swala yake haisihi. Na mtu anaweza kuswali hivi miaka yote, yeye anaswali huku amebeba najisi, hajui. Tumwambia swala yake haisihi mtu kama yule. Swala yake haisihi, maana yake wewe katika swala hufai kuona nini? Hufai kubeba najisi. Marhaba. Kwa sababu gani yule ameswali vile? Hajasoma fiqh. Lakini angesoma fiqh angejua swala bwana, ukiwa utaswali bwana lazima uweke najisi wapi? Kando, usiswali na najisi. Kwa hivyo katika faida za fiqh ni kuwa inamkaribisha mja kwa Allah jalla jalal. Mtu akisoma fiqh atajua kumbe bwana witri ni sunna bwana. Kumbe swala ya istikhara waweza kuiswali kila siku. Katika faida za fiqh labda tu tutaje faida ambayo itakuwa labda ni geni, ni kuwa ukisoma fiqh utakuja kujua kuwa ibada moja waweza kutia nia nyingi ukapata thawabu nyingi sana. Yani mfano la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yule mshairi huyu huyu ambaye tumemtaja asema idha nawa lakin idha nawa bi aklihi algua lahu ma qad nawa. Yani lau mtu mwanadamu atatia nia katika chakula chake kuwa yeye ataka kumtii Allah jalla jalalu, kile chakula yeye anakula ili apate nguvu aende akafanya nini? Ibada. Watu wa tablighi mara nyingi waambiwa ukilala tia nia kuwa walala ili uamke uwe wewe una nini? Una nishati ya kufanya ibada ili muabudu Mwenyezi Mungu, si bure. Manake ile nia wapata thawabu. Kwa nia yako wewe umelala na mimi nimelala, lakini madamu wewe umetia nia kuwa mimi nalala ili nipate nguvu kesho nimwabudu Mwenyezi Mungu, ama mimi nala ili nipate nguvu ili nikamwabudu Mwenyezi Mungu, basi wewe wapata thawabu. Na yule ambaye aitwaje amekula hana thawabu yoyote, yani amekula bila nia, basi hana nini? Thawabu yoyote. Wapi mtu anasoma mambo kama anasoma kwenye fiqh? Mtu kwenye fiqh akisoma fiqh atajua, mimi nikiingia msikitini nataka kuswali tahiyatul masjid na nimetawadha, nataka kuswali sunnatul wudhui, sio? Na labda nataka kuswali salatul istikhara. Sasa nifanyeje? Na time ni kidogo, siwezi kuswali raka sita. Ukisoma fiqh utajua kuwa hizi swala tatu ni swala ambazo unaweza kujumuisha nia hizi zote kwa pamoja, pamoja na kablia. Mfano umeingia kabla ya ishai kwa dakika 5, wajua hapa nikiamua kuswali raka sita ama nane, yani mbili za kablia, mbili za tahiyatul masjid, ama tuseme mbili za tahiyatul masjid, kisha mbili kablia, mbili sunnatul wudhui na mbili inaitwaje istikhara. Time haifanyi nini? Haitoshi. Haina neno. Wewe madamu umesoma fiqh, manake kwenye vitabu vya fiqh ushajulishwa kuwa haina neno. Nia ya kablia waweza kujumuisha pamoja na nia tahiyatul masjid, waweza kujumuisha pamoja na nia istikhara, na waweza kunuilia pamoja na nia nini? Sunnatul wudhu. Wewe umeswali raka mbili lakini unapata thawabu za kuswali raka ngapi? 8. Angalia.
Kwa sababu ya ile kutia nia, basi unajikaribisha zaidi kwa Allah, si kama yule aliyoswali rakaa mbili kwa nia moja. Faida yote hii yatokana na nini? Kwenye fiqh. Na pia inasaidia mtu kuepuka maasi. Waliyadhu billah, mtu aweza kufanya maasi na hajui, maskini hajui, maskini. Kuna mambo mengine kwa sheria mtu anasameheka, lakini kuna mambo mtu hasamehewi. Mfano, mtu aende afanye biashara ya haramu, kisha aje aseme bwana, mimi sikufanya nini, sikujua. Kwa nini hukuuliza ulipotaka kufanya biashara? Mtu afaa kujua, ukitaka kufanya biashara ni lazima usome biashara Kiislamu, sio uende ukafanya biashara ya riba, sio uende ukafanya biashara ya tembo useme bwana, mimi natafuta riziki bwana, mimi natafuta riziki, mimi sinywi tembo wala siuzii Muislamu tembo, nauzia kafiri. Nani alikwambia ruhusiwa kumuuzia kafiri tembo? Ah, sikujua. Kwa nini hukusoma ukajua? Utajua wapi? Kwenye somo la fiqh. Masomo mengine yana faida zake, yana maelezo yake mengine, lakini somo la fiqh faida yake ni kuwa inakukaribisha sana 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 kwa Allah. Na mambo ni mingi, ni mingi, faida zake taban ni nyingi. Sawa. Na katika fadhila za fiqh ni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema katika hadithi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemtakia khairi basi humpa fiqhi ya dini. Yani asli ya hadithi ni, yani maana ya hadithi, Bwana Mtume alikuwa hamaanishi fiqhi hii namna tulivyoeleza, la. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimaanisha ufahamu wa dini. Yani mtu ikiwa Mwenyezi Mungu amempendea khairi basi humpa ufahamu wa nini? Ufahamu wa dini. Na fiqhi ama somo hili la fiqhi ni katika masomo ambayo yanakufahamisha sana hadithi za Bwana Mtume na aya za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa hiyo ni katika fadhila za nini? Za fiqhi. Ama hukumu ya kusoma fiqhi, maulama wamegawanya hukumu ya kusoma ilmu ya fiqhi kwa aina nyingi, kwa namna nyingi. Wanatuambia kuna vitu vya wajibu vya kila siku, sio? Kuna vitu vya kila siku, swali, ikifika Ramadhani kuna kufunga, ikiwa una mali fulani kuna zaka, ukiwa unataka kwenda hija kuna hija, kuna udhu, kuna mambo ya kuoga, mtu akishabalighi kuna mambo ya kuoga, kuna mambo ya kusafisha najisi. Maulama watuambia vipande hivi vitu ambavyo vinatokea kila siku, hukumu yake kusoma, yani ile elimu ambayo inafungamana na masala ni fardhu ain, ni lazima kwa kila Muislamu, ni lazima. Na mzazi lazima amsomeshe mtoto wake, akishafika umri ambao anafahamu amsomeshe kidogo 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 mpaka akishabalighi itakuwa yale mambo ya wajibu ashafanya nini, ashapewa. Hivyo ndio inavyofaa, hiyo ndo asli. Kwa hiyo ni lazima. Mfano mtu kuswali hajui, kisha aende siku ya kiyama, yani yeye labda dokta, ana certificate sijui aitwaje ile, ana degree ama masters ama PhD awe, lakini hajui kuswali. Siku ya kiyama atasema lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Hata awe ana shahada gani, hata awe ana shahada gani, manake siku ya kiyama wale watakaoingia motoni wataulizwa na malaika, alam yatikum nadhir, je, hawakuja watu ambao waliwaonya nyinyi wakaambia bwana swalini bwana, fungeni bwana, nyinyi mkawadharau. Ah, wale nayo wasema tu hawana maana. Wale watasema nini? Bala walikuja, kad jaana nadhir, walikuja lakini sisi tukadanganya, sisi tukakadhibisha, yani tukawakataa, tukasema hawana maana, hawafai, hakuna kitu kama hicho. Kwa nini hamkusoma? Yani mwisho watajibu, yani watasema lau kunna nasma'u, lau ingekuwa sisi twasikiza, au naqilu, lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, yani ingekuwa sisi twasikiza kwa makini, na tufanya nini? Na tukatia akili. Vipi lakini nyinyi mwasema kuwa kutia akili? Kwani nyinyi ilikuwa mna ma PhD, kulikuwa mna ma doctorate, sijui mlikuwa na nini? Kwa sababu gani hawakusoma elimu ya sheria mpaka wakajibu kwa namna kama ambayo wao walikuwa wajinga katika hii dunia? Kwa hivyo ilmu hii ni fardhu ain, hakuna khiari. Mtu asipofanya anapata dhambi, na siku ya kiyama hatoenda, yani haitakuwa ni hoja yeye kusema mimi sikufanya nini, sikujua. La, si hoja hiyo. Madamu kulikuwa na mashekhe, kulikuwa na walimu, si lazima ati awe shekhe mujtahid. Shekhe yote ambaye anaweza kufundisha swala tu lazima umtafute akusomeshe, na kama atataka kulipwa alipwe. Taban, kiwa atahitaji pesa nyingi, atataka pesa nyingi, ataitisha pesa nyingi, si lazima. Lakini akiitisha ile pesa ya kawaida ambayo inajulikana kawaida, mtu akinisomesha kwa muda fulani ni kadhaa. Lau ataitisha pesa ambayo wewe wadhani ni nyingi, lakini watu wanaofanya kazi muda ule ni kawaida. Mfano yani, tutatoa mfano. Lau upate shekhe, mwambie bwana shekhe, mimi nataka unisomeshe kila siku jisaji moja. Na ukiangalia walimu wa masomo yote mengine, masomo ya kiskuli, ukimwambia akusomeshe jisaji moja kama shingapi kwa mwezi? Mfano yani, mfano iwe labda kwa mwezi ni 10,000. Yule shekhe akwambia wataka jisaji moja kwangu kila siku, inshallah mimi nitaka 10,000.
10,000, manake ndiyo bei ya masomo mengine. Wewe utamwambia shekhe yule apenda nini? Pesa. Jisaji moja tu kwa siku bwana, 10,000. Utaona ni nyingi. Hakuna baba, kama ile kazi ambayo anaifanya kwa muda ule imezoeleka inafanywa kwa 10,000, basi 10,000 itakuwa ni lazima wewe utoe kama unayo. Kwa hiyo sio wewe uje uhukumu, manake masomo haya asli yatolewe bure, ndo tulivyozoeshwa, na alhamdulillah mashehe zetu hawakuwa mabakhili na mababu zetu wala hawakuwa mabakhili, miji yetu imekuwa ikitolewa bure. Lakini sasa imefika wakati watu wanadharau sana, hata shekhe hana aitwaje ile yani kasb, hana mahali anatoa riziki, basi akiweka nini kidogo anaonekana kuwa aitwaje ametaka nyingi. Almuhim, ikiwa ni pesa ya kawaida imezoeleka, lazima itolewe. Kwa hivyo hukumu ya kusoma fiqh, haya mambo ya kila siku ni fardhu ain. Ama mambo ambayo hayatokei kila siku, mfano hija, ama yale masaili ya ndani ndani ya swala. Mfano tutoe mfano masala ya sijda ya sahau. Masala ya sijda ya sahau, haya ni masala ambayo si kutokea kila siku. Basi ile si fardhu aini, bali ni fardhu kifaya. Ni fardhu kifaya, yani lazima kuwe na watu katika jamii wanajua yale masala. Sawa, kuwe na watu wametosheleza, ndiyo yakitokea kuwe na watu tuweza kwenda kuwafuata tukauliza, bwana shekhe, bwana jana kwenye swala tumfanya kadha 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 kadha, hukumu yake ni nini? Yale mambo ambayo yanatokea kwa nadra, ile ni fardhu gani? Fardhu kifaya. Sawa. Ama mambo haya ya biashara, mambo ya kuoa, mambo ya ukadhi, mambo ya chakula unachotaka kula na nini na nini na nini, hukumu yake katika kusoma yani ilmu ya fiqhi, hukumu yake ni ukiwa unataka kuoa lazima ujisomeshe fiqhi, lazima usome fiqhi ya nikaha. Sio ukaenda ukaoa yule mwanamke labda hajapewa idhini ya wali, wewe wajiolea tukishasema ah, mimi sikujua, madamu mwanamke amefanya nini, ameridhia, mimi kadhani imeswihi. Hakuna, lazima ukasome fiqhi ya ndoa, ujulishwe, bwana angalia, ndoa ina nguzo kadhaa, ndoa ina masharti kadhaa, yule bwana unayemuoa afaa kuwa hivi. Sio mtu ende ili masala fadhali tugusie, mtu aende amwe Mkristo kisha aseme lakini si ni ruhusa kumwoa nani? Kumwoa ahlul kitabi. Jamani, huyo ahlul kitabi ambaye ni ruhusa kumwoa ni yupi? Ni nani ahlul kitabi? Je, hawa yani Wakristo ambao sisi tuishi nao, je, wao wanaitwa ni ahlul kitabi? La, hawa Wakristo sisi tunaoishi nao hapa Kenya hawaitwi ahlul kitabi. Tujue hivyo. Takriban kwa madhehebu manne ama wengi sana katika maulama wanasema watu kama hawa ni haramu mtu amuoe, na mtu akimuoa ndoa ni batili. Sasa mtu atakuja kwambia lakini sikujua. Lakini hukujua kwa nini hukusoma? Kwa nini hukufuata msomi umuulize umueleze? Bana angalia, mimi wewe mwanamke nitaka kumuona asili yake ni ahli kitabi wa kadha, haifai. Kwa hiyo masala kama ya ndoa, mtu akitaka kuingia kwenye ndoa lazima aende akasome masala ya ndoa tu. Na hatumwambia asome undani, tusome yale mambo, tumwambia asome yale mambo ya juu juu ya lazima yanayotokea kila siku. Haya, ikiwa atakuingia kwenye biashara ni vile vile. Sio aje fanye biashara, manake bilasaf sisi yani wafanya biashara wengine atafanya biashara miaka 10, ka 20, miaka karibu 30. Biashara kumbe anayofanya yake kuna makosa. Labda biashara ya riba yeye hajui. Labda biashara ina makosa fulani yeye hajui. Subhanallah. Biashara ya haramu ashakula biashara hiyo miaka 30. Kisha baadaye anakuja sasa anakuuliza, shekhe bwana, mimi biashara kadha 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 huwa nafanya biashara ya kitu kadha. Ah, wewe imekuwaje biashara umeendelea? Labda yani mfano yani anafanya biashara ya itwaje hoteli. Na mpaka Ramadhani ile biashara mchana inaendelea. Ni haramu mchana yule alishe watu. Ni haramu mchana wa Ramadhani wewe kama Muislamu ulishe mtu, umpikie, umlishe, ni haramu hata kama ni kafiri yule, hata kama yeye lazima afunge akiwa yani ni kafiri, hatumwambie afunge, lakini ni haramu kwa namna yoyote. Sasa yeye miaka nenda miaka rudi, Ramadhani anafanya biashara. Tumwambia lazima ulikuwa wafaa kuuliza, ulikuwa wafaa kusoma biashara. Wewe ukiwa unataka kufanya hiyo hoteli, kazi ya hoteli, usome, je, yafaa vyakula gani hufai kupika, wakadha wakadha, amri kadha amri kadha amri kadha, mpaka mwisho. Tumeelewana? Kwa hivyo ilmu ya fiqh inatofautiana hukumu yake. Yale mambo ya kila siku ni fardhu ain. Sawa? Yani mfano mtu lao tukamuuliza kulala hukumu yake ni nini? Hajui, haina neno, ataulizwa siku ya kiyama. Shona. Kuketi kutia story labda na wenzake, kufurahishana kidogo, kuchekeshana, hajui hukumu yake. Mfano anafanya lakini hajui hukumu yake. Tuombe haina neno, kuna upungufu, lakini wewe hupati dhambi yoyote, wala hauna makruh wala nini, lakini kuna upungufu fulani, wewe wafanya kitu hujui hukumu yake.
Vipi wewe kama Muislamu kuna kitu wafanya na hujui, je, mimi napata faida yoyote ama sipati? La, fanya kitu ukijua faida yake, hususan ikiwa ni faida ya akhira. Kwa hiyo hii ni hukumu ya kusoma masomo ya nini? Ya fiqhi, ama mada hii ya fiqhi. Sawa. Ama mada ya fiqhi tunaijua vipi ama tunaisoma kutokana na vitu gani? Na hii ni masala muhimu sana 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 tutaje. Sisi tulipozungumzia namna fiqhi ambavyo ilikuwa ikisomwa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tulisema ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakuja, kuna kitu kinatokea, kisha Bwana Mtume anaeleza, ah bwana, hapa umekosea, hapa we hujaswali sawa sawa, nyinyi mmefanya hivi, mngefaa kufanya hivi, nyinyi mmefanya hivi, mngefaa kufanya hivi. Lakini baadaye kama tulivyosema, wanazuoni wakaja wakatunga vitabu, wakaandika kwa namna fulani, wakafundisha wanafunzi wao ile fiqh kwa namna, kwa mpangilio fulani. Huu mpangilio taban haukuja kwenye kitabu wala sunna, lakini yale yaliyomo ndani tumestafidi ama sisi Waswahili tusemaje, mashiko ya fiqh ni nini? Yani tukisema mashiko, mategemezi ya fiqh. Fiqh ukiniambia wewe hivi sasa, ukiniambia bwana wewe ukilala ukitiania kuwa kwa kulala kwako wataka kumwabudu Mungu basi utapata thawabu kwa ajili ya kulala, utakuuliza Mtume hajawahi kutaja, dalili yake iko wapi? Yani kama tuweza kusema dalili ya masail haya ya fiqhi, dalili yake ni nini? Dalili yake ni kutoka kwenye kitabu na sunna, ni kutoka kwenye kitabu yani Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ijma'i yani makubaliano ya wanazuoni na qiyasi. Qiyasi yani kufananisha jambo Yani mfano mfano tembo ni haramu. Bwana Mtume amesema tembo ni haramu. Ama Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje? Innamal khamru wal maisiru wal azlamu rijsun. Tembo na nini na nini mpaka mwisho ni nini? Ni uchafu, na ni katika amali za nini? Za shetani, katika amali za nani? Za shetani. Tumejua hapo mpaka hapo, lakini Bwana Mwenyezi Mungu ametaja nini? Al-khamra, ametaja tembo. Sasa tukaja tukapata kitu katika zama zetu, si tembo, si kinywaji, lakini kinalewesha. Tutakwambia angalia, tembo ni haramu. Sababu ya kuwa ni haramu nini? Ni kuwa tembo inalewesha. Basi tukaja tukapata kitu katika zama zetu kinalewesha, basi hukumu yake pia inakuwa ni kama tembo. Mumetoa wapi? Dalili yenu iko wapi? Mfano yani bangi. Bangi yalewesha. Mtu aje akuulize, wewe shekhe, nyinyi mkazana bangi ni haramu, bangi ni haramu. Umejuaje? Kwani Mtume ametaja bangi? La, Mtume hakutaja bangi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ametaja kitu ambacho wewe mwenye akili utajua hiki kimekatazwa kwa ajili ya kulevya. Basi chochote kinachokataza kinacholewesha pia inakuwa ni haramu kama hii. Hii inaitwa kiasi, kufananisha. Sawa? Basi hizi ndo dalili nne ama hizi ndo namna nne za kujua hukumu ya kitendo chochote cha nani? Cha mwanadamu. Wazi? Mtu anaweza kusema lakini mara nyingine utaona vitabu vya fiqh vataja masala kitu fulani ni sunna, hakuna hadithi, hakuna nini. Ndio hayo hayo tukwambia. Sisi kama wanadamu, kuna watu hii dini wamefanyia kazi wakasoma, labda wakahifadhi hadithi 300,000, hadithi 500,000, hadithi 700,000. Imam Ahmad bin Hanbal alikuja akaulizwa, wakati gani mtu anastahiki kuwa yeye sasa ni mujtahid? Mujtahid yani ni mtu tuseme akiulizwa anatoa fatwa kulingana na ufahamu wake. Akasema, akaulizwa, je, mtu akihifadhi hadithi 100,000, 100,000 jamani, 100,000 ni 100,100. 100,000 ni 1,100,000, yani ni ile 1000 mara 100. Yani hadithi 100,000 sijui ni nyingi sana manake. Hadithi zilizoko katika Bukhari ni zaidi ya 7,000 tu. Tena kuna nyingine zimekaririwa. Hadithi zilizo katika Bukhari ndugu zangu ni 7,000 na kitu. Hadithi 100,000 ni kama ile Bukhari zaidi ya mara 11 ama 12. Imam Ahmad alipoambiwa hadithi 100,000 akasema la, haitoshi. Ukihifadhi hadithi 100,000 haitoshi wewe uwe ati ni mujtahid, ati waje wazungumza bana mimi ndo nimefahamu kutoka kwenye Qur'an na Sunna hivi, haifai. Haifai. Manake bado hujafahamu, hujahifadhi inaitwaje idadi inayotosheleza. Akaulizwa ehe, je 200,000? Akasema 200,000 bado. 300,000? Akasema 300,000 yawezekana, haina neno. Na yasemekana Imam Ahmad alikuwa anahifadhi hadithi milioni au zaidi. Yani mpaka uwe wewe unaweza kuzungumzia masala mamoja, lazima uwe wewe unaelewa hadithi zote zilizokuja kuzungumzia masala yale, kwa sababu wewe unaweza kuja utupe hukumu, labda hata tukiulizana hapa haraka haraka, mfano mwizi akija hapa akajepa akaiba, yani akaiba kitu, mfano kiti kile cha msikitini, Amekuja akaiba akahepa, tukamkimbiza tukampata, hukumu yake ni labda wallahu a'lam, wengine tutasema nkukatwa nini mkono kwa sababu ameiba. Na sisi tunajua Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, sio mwizi wa kiume na mwizi wa kike basi kateni nini mikono. Nakwambia la boss, hii ni aya moja tu inayozungumzia masala haya. Masala haya kuna hadithi karibu 15 yanazungumzia masala ya kuiba. Kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana itaja hadithi, ameeleza asema mtu akiiba chini ya, yani mtu akitaka kukatwa mkono ni mpaka aibe rubu dinar. Rubu dinar yani dinari takriban, manake dinari 20 ni kama labda kwa sasa dinari 20 labda kama 500,000. Kwa hivyo dinari moja inaweza kuwa ngapi? Ikiwa dinari 20 500,000, itakuwa 50,000. Kama dinari moja inakuwa kama 25,000. Kwa hiyo rubu dinari inakuwa kama 4,000 na kitu. Yani ni approximate, ni kukadiria tu. Sasa mwizi aje aibe kiti kile kiti labda ni 700 ama sijui 300. Aibe wata kumkata mkono. Kwa sababu gani? Wajifanya umetoa kwenye Qur'ani. Kumbe hata hadithi ya kuonyesha kuwa kitu ambacho kinafaa kukatwa mkono kwa kukiiba ni kitu ambacho kimefika labda zaidi ya 4,000 na kitu. Nyingine kitu ambacho kinafaa kukatwa mkono, yani mwizi ambaye anakatwa mkono ni yule mwenye kuiba kutoka sehemu ambayo kitu kimefichika. Yani mfano mtu ameweka dhahabu yake juu ya meza, nyumbani ameweka dhahabu juu ya meza, akaja mwizi akaijepa. Dhahabu hufichwa juu ya meza? Haifai kufichwa juu ya meza. Dhahabu hufichwa wapi? Chumbani, kwenye kabati, ukatia na kufuli. Kwa hiyo mtu akija mwizi akiiba ile dhahabu ambayo iko juu ya meza, tutakwambia pale hakatwi mkono bwana. Kwa sababu gani? Kuna hadithi Bwana Mtume asema kitu kinacho, yani mwizi anakatwa mkono ikiwa ataiba kutoka sehemu ambayo imefichika. Wao wenyewe wanasema hirz mithlihi, yani sehemu ambayo kawaida kile kitu kilichoibwa huwa kinafichwa katika ile sehemu. Tofauti baina ya kitabu na dhahabu. Kitabu utaweka kwenye shelf, sawa. Mwizi akija kiiba pale, tutasema pale ndo sehemu yake. Dhahabu ukija ukiweka pale kwenye shelf, tutakwambia si sehemu yake. Yani angalia, shahidi ni nini? Ni kuwa masala ya kumkata yule mwizi mkono ni masala ambayo kuna hadithi kama nilivyosema zaidi ya 10, karibu 15 yanazungumzia hukumu ya kukata mkono. Nani ndo anajua hizi hadithi? Ni wale wanazuoni. Sasa sisi kazi yetu kufanya nini? Sisi kazi yetu tukisoma vitabu vya fiqh, ukisoma hata kitabu cha tatu ama cha nne tu utaambiwa bwana, angalia, mwizi akikata mkono, akiiba afwan, akiiba kitu cha kadha na kile kitu kiko hivi, kilikuwa kimefichwa sehemu fulani na si wakati labda wa ukame na nini na nini na nini na nini, mpaka mwisho ndo anakatwa mkono. Tena anakatwa mkono na nani? Hakim, yani tuseme kwa lugha yetu tuseme kadhi. Si mtu yeyote ende sisi tumshike tumkate mkono, tupata dhambi sisi bwana. Tupata dhambi sisi. Tumeelewa? Kwa sababu imekuwaje sisi kwa sababu hatujui hizo hadithi kama tulivyosema, sijui hadithi 300,000. Wale maulama madamu wao walizijua, wakaenda wakaturahisishia mambo. Wakatufanyia nini? Ile masala ya mwizi ambao Bwana Mtume amezungumza katika hadithi tofauti tofauti, wao wakaenda wakajumuisha katika kijilango kimoja, labda mistari mitatu au minne tu. Ukisoma mara moja dakika mbili tatu ushafahamu, na ikiwa utasomeshwa na maelezo ya zaidi, marhaba, alhamdulillah, umejua. Kwa hiyo yale masala ambayo tunaona hakutajwi hadithi pale kwa ajili ya kumrahisishia yule mwanafunzi. Wewe fikiria masala mamoja tu, hukumu ya swala, zile nguzo za swala tuweza kuzitaja hapa kwa sekunde 10 labda 20, tuzitaje nguzo 17. Kwenye hadithi zimekuja hadithi tofauti tofauti hizi nguzo. Hadithi ya Fatiha kando, utakuja utaipata labda iko kwenye Sahihi Muslim. Hadithi ya kurukuu labda iko kando. Taban kuna zile itaje ile hadithi hata tulipokuwa tunasoma kile kitabu cha kwanza ama tukieleza tu masaili ya fiqh, tulisema kuna hadithi ya yule mbedui aliyokuwa akikosea katika swala. Ile hadithi imejumuisha nguzo nyingi, lakini mfano namna ya kusoma tahiyatu iko katika hadithi nyingine. Kwa nini tahiyatu ni lazima? Iko katika hadithi nyingine. Ziko mbalimbali, mbange mbange, wanasema mbange mbange, yani ziko sehemu tofauti tofauti. Lau tukakwambia nenda kazi jumuisha utapata shida. Sasa maulama wakati ule alhamdulillah Mungu aliwapa uwezo wa akili, wakajumuisha haya mambo wakaturahisishia. Kwa hiyo haya masail, ama sisi tukisoma hapa masaili ya fiqhi hatutosoma ati kwa kutaja kila masala hadithi, kila masala aya, la. Tutasoma kama ambavyo sisi tumesomeshwa ili iwe sahali kwetu, na wale kwa wanaosikiza, ili iwe sahali kwetu na wale wanaosikiza. Maana hakuna mtu, si hakuna mtu, kuna watu hawana time. Wewe masala mamoja utaeleza hadithi 7, 8, 9, 10. Yani kwa siku labda siku moja itakuwa hata huwezi kumaliza masala mamoja.
Kwa kila siku nusu masala, kesho nusu, utamaliza lini? La. Kwa hiyo inshallah tujue haya masaili yametoka kwenye kitabu na sunna, hakuna wasiwasi kabisa. Allahumma ni kuwa yani ishkali iko wapi labda, ama tunaweza kupata ishkali wapi? Maulama wametofautiana namna ya kufahamu, na hapa sasa ndo naja kwenye masala ambayo ni muhimu sana, manake yatatokea sana kwenye vitabu vya fiqh ama kwenye haya madarasa ya fiqh, ni kuwa haya mambo ya kuwa mimi nafahamu hivi na mwingine amefahamu hivi si geni, si jambo geni katika dini, na lilitokea wakati wa maswahaba, na sisi nafikiri tuliliashiria eh? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja aliwaambia wale maswahaba, manake ni ilikuwa ni Bwana Mtume Banu Quraidha, watakwenda Banu Quraidha. Bwana Mtume akamwambia la yusallianna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu swala ya alasiri ila akifika wapi? Banu Quraidha, sehemu inaitwa Banu Quraidha kule kwa Mayahudi walikuwa wanakwenda. Basi wakatoka wale maswahaba, wameambiwa msiswali alasiri mpaka mfike wapi? Banu Quraidha. Fikiria hili ndo neno la Bwana Mtume, yani Bwana Mtume ametamka hivi, jamani, usiswali alasiri mpaka mufike, mfano yani uswali alasiri mpaka mfike Malindi. Sawa sawa. Watu wakaanza safari, wakifika njiani wakaona time ya alasiri inataka kutoka, bado hawajafika Malindi, wako Kilifi, waona time ya alasiri inataka kufanya nini? Kutoka. Muonaje? Ukitoa time kwenye swala, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akwambiaje? Ukitoa swala kwenye time, mimi nimesema ukitoa time kwenye swala ukitoa swala nje ya time yake ni makosa. Mwenyezi Mungu akwambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, yani swala ina wakati ambao umefungwa fungwa na wakati maalum. Sasa masahaba wengine wakaanza kusema, angalia bwana, hapa sisi Bwana Mtume alipotuambia vile alikuwa anamaanisha fanyeni haraka, sio? Wale wengine wakasema la, sisi Bwana Mtume anasema musiswali mpaka mfike wapi? Banu Qurayza. Kwa hivyo wakatofautiana. Wengine wakasema la, tuswali hapa hapa hapa, manake time ya swala itatoka yake, na kutoa swala ndani ya time ni makosa. Wale wengine wakasema lakini itakuwa mmemkhalifu Mtume bwana. Mtume amesema mtu asiswali alasiri mpaka afike wapi? Banu Qurayza. Bas wakagawanyika vipote viwili, wengine wakaswali, wengine hawakuswali. Hapa nukta muhimu, hawakupigana, hawakuachana, wakaendelea safari pamoja. Walipofika kule Banu Qurayza sasa, Bwana Mtume akaona wengine waswali kwanza waliswali ile swala ya wakati, nafikiri ilikuwa maghrib, wakaswali maghrib, kisha wakaswali alasiri. Lakini walioswali alasiri ni wale nusu ambao kule kabla ya kufika Banu Qurayza walikuwa hawajaswali, sio? Walipomaliza wakamueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, amri kadha kadha kadha, sisi tuswali, wale hawakuswali, wankuja kuswali hapa Banu Qurayza. Wale wakasema ndiyo, maana umetuambia hivyo. Nadhani Bwana Mtume alisema nini sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakusema chochote, yani hakuambia hawa wampata ama hawa wamfanya nini, wankosa, ambapo yeye angeweza kuambia nyinyi ambao mumeswali mumefanya uzuri, ama awaambie wale wengine nyinyi ndio mmefanya uzuri. Yani yeye Bwana Mtume angeweza kuambia mimi nilikuwa namaanisha harakisheni, ama alikuwa anamaanisha musiswali mpaka mfike wapi? Banu Qurayza. Angeweza ama hangeweza? Lakini hakuwabainishia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iwe kama funzo kwetu, iwe kama funzo kwetu. Hawa ni wanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bado yuko hai, na wameweza kwanza kutofautiana, hawakutukanana, wameweza kutofautiana. Maneno ni yale yale ya Bwana Mtume jamani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bado yuko hai, lakini wameweza kutofautiana bila vita. Kwanza. Pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakusema huyu yuko sawa au huyu hayuko sawa. Kwa hiyo sisi kama tunavyojua kwenye fiqh tuna madhehebu manne: madhehebu ya Imam Shafi, madhehebu ya Imam Abi Hanifa, kisha madhehebu ya Imam Malik, kisha madhehebu ya Imam Shafi na madhehebu ya Imam Ahmad. Huku kwetu sisi alhamdulillah East Africa tufuata madhehebu ya nani? Imam Shafi. Na fiqh tutakayosoma ni madhehebu ya Imam Shafi. Je, madhehebu gani ndio iko sawa? Alhamdulillah, Bwana Mtume hajaja kutuambia. Alhamdulillah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajatuambia madhehebu gani ndio yako sawa. Sasa mbona mimi nifuate madhehebu nisifuate kitabu na sunna? Kwa ufupi, fahamu yako ya kitabu na sunna na fahamu ya Imam Shafi kwa kitabu na sunna, ipi waiona ndio bora? Nafikiri mtu yote mwenye akili timamu atakubali kuwa fahamu ya Imam Shafi kwa kitabu na sunna, anafahamu kitabu na sunna kuliko nani? Kuliko mimi, kuliko sisi, labda kuliko watu wote waliozama hizi. Imam Shafi si yeye tu kwa uhakika, kuhakikisha, yani pia ile jambo lazima pia lifahamike ni kuwa si Imam Shafi peke yake ndo amekuja sijui ana madhehebu yake basi ni mtu mmoja. Imam Shafi ana wanafunzi karibu 30. Na baada ya wale wanafunzi 30 hao ndo wakubwa yani. Na chini ya hao wanafunzi 30 kuna wanafunzi wengine karibu 100.
Baada ya hao 100 sasa, subhanallah, hata usiseme, karibu kila mwanafunzi ana watu 20 30 20 30. Yani tukihesabu watu ama maulama ambao wamehudumikia madhhabi ya Imam Shafi'i ni watu hawapungui 1000 ama hata 5,000 ama maelfu, yani 10,000 kwenda juu. Kumaanisha madhehebu si ati ni mtu mmoja, ni watu zaidi ya 10,000 wamehudumikia yale madhehebu, wakahudumikia wakahudumikia. Hata kuna sehemu wamemkhalifu Imam Shafi katika baadhi ya mambo, kwa sababu wameona dalili imesema kadha. Ushaona, na tukiendelea Mungu akitupa uhai na uzima, labda tutapata masaili kama yale. Kwa hiyo sisi tutaeleza fiqhi ama tutajaribu kufundishana fiqhi kulingana na madhhabi ya al-Imam Shafi'i kama ilivyozoeleka huku kwetu. Maanake yeye mtu amwabudu Mwenyezi Mungu kwa inaitwaje, yani tuwe na umoja huku makwetu lau ukaleta madhehebu mengine utachanganya watu, sio? Tutakwambia akhe, madhehebu hayo hatuyajui. Mfano wewe waja waswali huku, weka mikono hivi, huweki mikono kwenye nini? Kifua. Weka mikono kando, huweki kwenye kifua. Tutakwambia angalia, sisi tunajua madhhab ya Imam Malik, wao wanasema hiyo ndo sunna, kuweka mikono hivi kando, na ni madhhab mu'tabar, yani ni madhhab yenye nguvu, ni madhhab ya mwanachuoni wa sawa sawa, hatupingi, ni madhhabi ya mwanachuoni wa sawa sawa. Lakini ndugu yangu, wewe ukija ukisimama hapo hivi kwetu, watu watakufanya nini? Watakushangaa. Watu ambao si wasomi waweza kusema swala yako labda haisihi. Kwa hivyo ni bora sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa madhehebu yetu ya Imam Shafi, ili tuwe na umoja, kuwe hakuna itwaje kutofautiana tofautiana kwa mambo mingi inshallah. Tamam. Kwa inshallah ilikuwa ni uitwaje, kwa ufupi tu tulitaka kueleza kama utangulizi wa masomo haya, yani ama madarasa haya yatakayoanza inshallah ya fiqhi, ili tuwe na fikra fulani kuhusiana na masomo ya fiqhi na tujue umuhimu wake. Ya kitu ukijua umuhimu wake basi utakipa nini? Utakitilia uzito, utakitilia mkazo, lakini usipokijua hutafanya nini? Hutokitilia mkazo. Sasa kawaida ya fiqh ya madhhab ya Imam Shafi'i hukuma kwetu sana sisi tunafuata njia ya Hadramuti. Hadramuti yani Yemen. Sana sana hata Somalia nafikiri wanafuata njia ya Hadramuti. Tofauti na njia ya Masri, tofauti na njia ya Sham. Maanake Sham Shafi'ia, wengi ni Shafi'i. Kuna Hanafi, kuna Maliki kidogo, lakini wengi ni Shafi'i. Masri pia ni hivyo hivyo. Kuna Shafi'i ndo wengi, kuna Maliki, kuna madhhab ya Imam Abi Hanifa sana sana. Kitambo ilikuwa Hijazi pia kuna nini? Shafi'i. Lakini zaidi ni Yaman. Shafi'i wengi sana kule mashallah. Sisi njia yetu ya kusoma tutafuata namna ya wale, yani itwaje, miji ya kule. Kwa hivyo utaona kitabu cha kwanza mtoto atasoma mara nyingi ni kitabu chaitwa Ar-Risala Al-Jamia sana. Ama madrasa nyingine utaona wanasoma kitabu chaitwa Al-Mabadi Al-Fiqhiyya, sio? Al-Mabadi Al-Fiqhiyya. Al-Mabadi Al-Fiqhiyya utasoma kuna ile nini ya kwanza, juz ya kwanza, yani level ya kwanza, mustawa wa kwanza, kisha ya pili, kisha ya tatu, kisha ya nne. Kisha baada ya hapo mtoto anasoma labda Safina. Kuna kitabu maarufu sana chaitwa Safinatun Najah. Kitabu maarufu sana sana sana, kina sharhi nyingi, kuna mpaka maulama wameandika itwaje dalili za Safina. Mpaka kuna mmoja katika maulama wa Kisomali, yani wa kutoka Somalia, ameandika dalili za Safinatun Najah. Ni kitabu mashuhuri sana. Sasa sisi inshallah Mungu akitupa hai na uzima tutaanza na Ar-Risala. Na tulipozungumza na Ustadh Hassan alisema yani tuweza kuanza na Risala pole pole twende. Kwa hivyo tutaanza na Risala Al-Jami'. Kisha baada ya Risala inshallah ni Safinatun Najah. Kisha baada ya Safina hapa Kenya sana sana, hapa Kenya sana sana itasomwa imma Al-Muqaddima Al-Hadrami ama kuna kitabu chaitwa Ad-Durarul Bahiyya. Lakini ikiwa ni kwa yani utaratibu wetu sana tutasoma Al-Muqaddima. Kuna kitabu kingine kule Hadramuti husomwa huku hakisomwi, sijakiona kikisomwa huku. Sijui sababu, lakini kwa sababu labda kimefanana na Al-Muqaddima Al-Hadramiyya chaitwa Al-Mukhtasar Al-Latif. Al-Mukhtasar Al-Latif. Lakini cha kwanza tutaanza ni Ar-Risala, kisha cha pili ni Safina, kisha cha tatu ni Al-Muqaddima Al-Hadramiyya, kisha baada ya Al-Muqaddima kuna kitabu maarufu sana hiki hata Sham kinasomwa, chaitwaje, Masri kinasomwa, chaitwa Matn Abi Shujaa ama Al-Ghaya wa Taqrib. Kisha baada ya hapo inshallah kutakuwa na vitabu vingine, tukifika huko tutajua, manake kuna inaitwaje Yaquti, kuna Umda, kuna Minhaji, kuna Fath al-Muini. Hivi ni vitabu kidogo vikubwa zaidi. Tamam. Kwa inshallah sisi Mungu akitupa uhai na uzima tutaanza na hii Ar-Risala Al-Jamia, na ilikuwa leo yani ilikuwa sipangi kurefusha nini hivi itwaje utangulizi wa fiqh hivi, kwa taka moja kwa moja tumzungumzie shekhe yani alotunga kitabu hiki Ar-Risala Al-Jamia. Tamam. La ilaha illallah. Kitabu chenyewe kama tulivyotanguliza chaitwa Ar-Risala Al-Jamia, na ni kitabu Kama tutakavyoona ni kidogo, ni kidogo sana na aitwaje, hakichukui muda, hakichukui muda. Maelezo yake ni machache, na asli ni kitabu cha watoto, asli ni kitabu cha watoto, si kitabu cha yaitwaje watu wazima. Lakini utapata hukuma kwetu na pia sehemu nyingine. Mara nyingine mtu muda mrefu hajasoma, basi ataka kukumbushwa, ataka kukumbushwa, ataka kukumbushwa, ataka kukumbushwa, basi anaanza na kitabu hiki, haina neno. Manake ni elimu, na elimu inaitwaje, ina faida zake. Na kitabu kimetungwa na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Shekhe aitwa Imam Ahmad bin Zain Al-Habashi. Imam Ahmad bin Zain Al-Habashi ni mtu ambaye amezaliwa Hadramut, amezaliwa mwaka 1069. 1069 ni baada ya hijra bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani 10, yani 1069, sisi yani 1069, sisi sasa tuko 1447, sio 1447, sio? Sasa ukipiga 1447 yake 69 mpaka 169, 269, 369, yani zaidi ya miaka 300, zaidi ya miaka 300, bado takriban miaka 22 tu, yani itakuwa ni miaka 378 nafikiri, kama sijakosea hesabu, nafikiri miaka 378 tangu kuzaliwa kwake mpaka leo. Na kitabu chake angalia kinavyosoma. Kila ambaye atajifundisha kuswali kwa kitabu hiki, mwanachuoni huyo apata nini? Thawabu. Subhanallah, sadaqatul jari, sadaqa jaria, sadaqa ya kuendelea. Miaka hiyo 300 na manake tangu atunge kitabu basi chasomwa, chasomwa, chasomwa hapa. Nafikiri nishawahi kuuliza nikasikia Somalia chasomwa, Tanzania chasomwa, Uganda katika baadhi ya madarisi chasomwa. Aitwaje Yaman usiseme, chasomwa sehemu nyingi sana, sehemu nyingi. Watoto wadogo karibu wote lazima kitabu hiki wamekisoma. Sasa subhanallah, wewe fikiria mtoto amejifundisha yule mtu wa kwanza aliyomfundisha yule mtoto kuswali ni mwenye kitabu hiki cha Risala al-Jami, ni thawabu ngapi anazozipata? Mtu mmoja akiswali thawabu kamili kwake, wa pili, wa tatu, wa nne, na yule mtoto atakuja afundishe mtu, yule mtoto akifundisha mtu mwingine thawabu pia zarudi kwa yule wa kwanza. Subhanallah, Mungu wetu si bakhili. Alhamdulillah, bahati kubwa, yani ndo faida ya kufanya mambo mema kama haya. Tangu miaka hiyo mpaka leo kitabu chake kina sharhi nyingi, kimesomeshwa sehemu nyingi, zote zile thawabu za mrudia yeye. Na huyu mwanachuoni huyu, yani al-Imam Ahmad bin Zain al-Habashi ni katika kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tungetaja nasaba yake, nasaba yake maarufu yani ni ndefu kidogo, lakini na kwa ajili ya time basi hatutoitaja. Lakini kwa ufupi tu ni kuwa nasaba yake yarudi kwa Sayyidatuna Fatima na Sayyidina Ali. Kwa hivyo ni katika kizazi cha nani? Cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na pia upande wa mamake kizazi chake pia kinarudi kwa nani? Kwa Sayyidina Ali na Sayyidatuna Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Huyu mwanachuoni huyu tangu udogoni mwake alihifadhi Qur'ani. Alihifadhi Qur'ani akiwa umri mdogo, na utaona ndio kawaida ya wanazuoni. Miaka 9 utasikia Imam Shafi amehifadhi akiwa miaka 7, mwingine miaka 9, mwingine miaka 8, mwingine miaka 11. Alhamdulillah, bahati yao wale wenye kuhifadhi Qur'ani tangu udogo, wale wana bahati kubwa, kwa sababu wewe ukishahifadhi ile Qur'ani, sasa miaka inayofuata ni kuhifadhi elimu, ni kusoma. Lakini ukichelewa kuhifadhi Qur'ani, sasa utahitaji tena miaka 2 au 3 kufanya nini? Kuhifadhishwa, kisha ndo uanze kusoma. Kidogo inachelewesha mtu ha? Na hii ndio ada ya wengi katika maulama, wanahifadhi Qur'ani tangu udogoni mwao. Alihifadhi Qur'ani, akajifundisha elimu ya nahau, akajifundisha elimu ya fiqhi pale pale kwa wale mashekhe wa pale kwa pale, tamam. Lakini alikuwa na ada ya kusafiri kwenda kwa mashekhe wengi, mashekhe wengi sana. Tutataja labda shekhe mmoja au wawili ambao yani wao walimsomesha sana, hususan kwenye ilmu ya tarbia. Yani kusema ilmu ya tarbia ni elimu ya malezi ama elimu ya akhlaqi, elimu ya tazkia. Kubwa zaidi utasema ni al-Imam al-Haddad, Abdullah bin Alawi al-Haddad. Huyu al-Imam al-Haddad huyu ni maarufu sana hata huku kwetu, manake vitabu vyake pia husomwa. Risalatul Muawana maarufu cha somo, ni kitabu cha kumlea mtoto kwa uzuri sana. Yani mtoto lau atatumia kile kitabu, atasomeshwa na mwalimu kile kitabu kwa uzuri, kwa polepole, mtoto na akhlaqi yake inabadilika, akhlaqi inakuwa nzuri. Huyu shekhe, yani mtunzi wa hiki kitabu, amelazimiana na shekhe lake huyu al-Imam al-Haddad miaka 40. Miaka 40 amemlazimu shekhe lake. Yani wanatarikhi watuambia alikuwa tayari ashakuwa shekhe, yani ashafika sehemu ambayo anastahili kuitwa shekhe, lakini bado yeye yuko chini ya shekhe lake. Kila siku yuko naye, kila siku kwa takriban miaka 40.
Mpaka shekhe lake akimpenda sana huyu. Sisi zama zetu mtu kweli yuweza kulazimiana na shekhe kwa zaidi hata miaka 5. Subhanallah, sisi tunataka miaka 4 5 tupate shahada, turudi makwetu, tupate nini? Pesa. Yaani Mungu atustiri na atusaidie, maana hatustahiki kabisa. Mpaka Ustadh Muhammad alikuwa akisema kuna watu hutoka nje, wala Mungu asitujalie tu ni miongoni mwao. Toka nje miaka 4 miaka 5, ati sasa ashakuwa mwanachuoni, amepata shahada. Ustadh akisema Mungu amrehemu, akipata shahada yenye rangi rangi, yenye rangi nyingi. Maana kupata shahada imeandikwa na blue, imeandikwa na green, imeandikwa na red, basi ona khalas, maana imeandikwa pale kwa Kiarabu tena sijui amepata shahada aina gani, daktari sijui kwa ndo adhani mtu sasa ashakuwa shekhe, amerudi sasa Imam Shafi amekosea, Imam Abu Hanifa amekosea, haba haba. Kuna watu wamesoma miaka mingi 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 tu na wametupa, sikutupa yani, wameweka time yao katika kuhudumikia hii dini, kisha wewe uje tu yani madamu umesoma miaka 4 5, la la la, si haki kabisa, si haki kabisa. Na lau tukafanywa testi sisi tuliosoma miaka 2 3 na wale waliosoma ile miaka 10, yani hata labda tungesoma miaka 100 hatungefika ile miaka 10 yao kwa ile bidii na ikhlasi waliokuwa nayo. Sasa ushekhe tunaona mambo ya kushangaza. Sisi wenyewe tukisomesha tukaambia huyu amemlazimu shekhe lake miaka 40, kwa tukisema hii yataka yani yataka moyo. Wewe mtu mzima mpaka miaka 40 umemlazimu shekhe, subhanallah. Lakini ndio natija ikawa ni kuwa tumepata aitwaje vitabu vao mpaka leo tusoma. Ama miongoni mwa tumesema tosheka na shekhe mmoja au wawili, mmoja tumetosha. Ama wanafunzi wake, katika wanafunzi maarufu ni Al-Habib Umar bin Zain bin Sumait. Al-Habib Umar bin Zain bin Sumait. Na huyu Al-Habib Umar bin Zain bin Sumait takriban mjukuu wake ndio yule Habib Umar maarufu kule alikuwa kutoka Ngazija. Kuna Habib Umar ambaye kutoka Ngazija maarufu huyo Habib Umar wa Ngazija, manake hata hapa Kenya nafikiri amekuja, ameketi Zanzibari sana. Ni mtu ambaye ameketi Zanzibari muda mrefu sana. Yaani Zanzibari wanamjua kabisa Habib Umar bin Sumait. Huyu babake akiitwa Ahmad, babu yake akiitwa Umar. Ndo huyu sasa ambaye ni mwanafunzi wa huyu aitwaje mtunzi wa kitabu. Kwa hivyo babu yake huyu mwanachuoni ambaye ni maarufu, babu yake alikuwa mwanafunzi wa nani? Wa huyu Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habashi. La ilaha illa Allah. Na maulama waeleza huyu alikuwa anapenda da'wa sana. Huyu Habib Ahmad bin Zain Al-Habashi alikuwa anapenda da'wa. Yani ni mtu ni msomi, yusomesha, lakini wakati huo huo apenda kufanya wadhi, apenda kutoa mawaidha, akiedhea watu, bwana swalini bwana. Lakini alikuwa na namna ya kuedhea watu. Yani akija akizungumza na mtu hivi direct, akitaka kumamrisha mema na kumkataza maovu, hamwambii moja kwa moja. Humwambia, yani Waarabu wasema kwa talmih, yani hupiga kando. Sasa mtu mwenye akili yeye mwenyewe atajua, hapa kama shekhe amenikusudia mimi. Manake wajua kawaida ya mwanadamu, kuna watu aina mbili. Kuna mtu ukimfuata ukimwambia bwana hapa umekosea, atasema marhaba, kweli mimi nimefanya nini? Nimekosea. Lakini wengi wetu tuna kibri. Wengi wetu tuna nini? Tuna kibri. Lao mtu akaja kwambia hapa bwana ustadhi umekosea, hapa bwana ya fulani umekosea, kuna kitu katika nafsi utasema wewe utaniambiaje? Kwani wewe ni nani? Utaniambia nini? Labda mtu ni mdogo kiumri, utamwambia wewe mdogo wangu utaniambia nini? Kuna hiyo. Basi ushekhe alikuwa na namna, hakupigi moja kwa moja. Anafanya nini? Anapiga kando, ili wewe kama una akili, hata kama ni mtu mwenye kiburi, huwezi kusema wewe shekhe umekosea hapa, umenidhulumu, kwa nini utaniambia nini? Moja kwa moja utafahamu, utajua hapa shekhe kumbe alikuwa anafanya nini, anikusudia. Ingawa watu waambia kuwa yeye alikuwa akitoa darasa hivi ama khutba anazungumza itwaje kwa watu wote pale, alikuwa hana hiyo ya kando kando, Ilikuwa itwaje, akiwa atataka kukosoa jambo analikosoa moja kwa moja, hakuna mambo ya itwaje kusema labda kwa kinaya kinaya, la, kieleza jambo kama inavyo stahili. Alikuwa ni mtu yani, anasema alikuwa na akhlaqi nzuri, ni mkarimu sana, akitoa. Manake alijaliwa kidogo, alifungukiwa kinini kimali, basi alikuwa akitoa sana, haoni uzito kufanya nini, kutoa. Na alikuwa ni mtu ambaye akiketi na watu basi watu wanafurahika naye, yani si mtu kila saa itwaje amekunja sura. Yani sisi lilasaf kuna wengine wetu twadhani kuwa kukunja sura ndo usomi ama ndo ushekhe. Sijui yani mimi hata sijui tumesoma sera gani ama tumesoma sifa gani za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukafanya hivyo ndo tukajua hivyo. Yani utaona mtu yale meno utafikiri ni aura, yani aweza utadhani yale meno yake ni uchi, huyaoni kabisa, huyaoni, yani amefunga mdomo, hasira kila wakati. La, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Ana bashasha. So sisi tunasema bashasha. Yaani maswahaba, kuna mmoja wa maswahaba asema mimi tangu nsilimu sijawahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam isipokuwa yofanya nini? Yotabasamu. Sisi tunaona kama kule kutabasamu ndio aitwaje ni udhaifu ama si usomi ama sisi akhlaqi zetu tufuata bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi huyo Al-Habib Ahmad bin Zain alikuwa yani mashallah ni mcheshi. Yani akiketi na watu wake wafurahisha, wao pia wakimfurahisha, lakini kwa mizani ya nini? Ya sheria. Hatoki kwenye nini? Kwenye sheria. Naam. Na akhlaqi nyingi nzuri, lakini tutaangalia miongoni mwa mambo makubwa aliyoyafanya pale Hadramuti mpaka sasa, yani yanaonekana na yanajulikana kwa mtu yote ambaye ataenda. Amejenga zaidi ya misikiti 17. Amejenga zaidi ya misikiti 17 pale Hadramuti. Yani ukenda mtu akaenda pale Yemen Hadramuti, aweza kuambia wale wenyeji pale, hususan wale wazee wazee ambao wameambiwa huu msikiti, manake babu amemwambia baba, baba akamwambia mtoto, hivyo inapokea kutoka wakati wa huyu imamu huyu, akwambia msikiti huu bwana aliujenga nani? Yule Ahmad bin Zain. Iko misikiti utaambiwa hu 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 amejenga ni yule imamu fulani ambaye Ahmad bin Zain. Basi ni mingi mashallah, bahati yake kila anayeswali pale anapata yeye thawabu, kila anayeswali pale anapata yeye thawabu. Subhanallah. Kisha miongoni mwa mambo yani muhimu aliyofanya ni utunzi wa vitabu. Ametunga vitabu vingi mashallah, ametunga vitabu vingi, na ndo kawaida utaona wanazuoni wengi, yoyote kitabu chochote Mungu akitujalia tukikisoma ama ukisoma, utaona pale wanataja tunzi zake, yani vitabu alivyofanya nini, alivyovitunga. Miongoni mwa vitabu ni hiki Risalatul Jaamiah, na ametunga vitabu vingine. Ametunga kitabu akisherehesha hadithi, yani tahuru inai ahadikum, tahuru inai ahadikum. Ile bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitaja ile hadithi, basi huyu amefanya nini? Ana kitabu amesherehesha ile, ana vitabu amesherehesha baadhi ya mashairi yanayofundisha mtu adabu. Kuna mashairi kama kuna shairi la Ainia, ile ni shairi yani mmoja wa wanazuoni wa Kihadhramut ameandika Ainia takriban aitwaje Imam al-Haddad, huyu shekhe lake huyu ameandika ile kasida Ainia, ametaja pale mashekhe zake na wale masalaf, yani wale watu wema waliofanya nini, waliotangulia. Ametaja kuanzia kina Imam Shafi, bali kabla ya kina Imam Shafi kina Imam Ali Zainul Abidina, akashuka akataja kina Jaafar as-Sadiq, akataja kina Imam Shafi, akaja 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 akataja mpaka aitwaje la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mpaka wale mashekhe zake. Basi huyu mwanafunzi ambaye ni aitwaje Imam Ahmad bin Zain al-Habashi alifanya nini? Alisherehesha kasida ile. Maana kuna sehemu ile kasida inazungumzia akhlaq, nakwambia lazima uwe una subra kama wale watu wema waliotangulia, lazima uwe mkweli, lazima uwe kadha, lazima uwe kadha, lazima uwe kadha. Basi alioisherehesha ni al-Imam Ahmad bin Zain al-Habashi. Naam. Ama kufa kwake, alikufa takriban mwaka 1144. 1144 ndio kifo chake huyu bwana mkubwa al-Imam Ahmad bin Zain al-Habashi. Na utaona kiwa amezaliwa 1069 na alikufa 1144. 1144 mpaka leo lini? Hiyo ni chini ya miaka 100, yani maisha yake ameishi ngapi? Maana 69 mpaka 45. 69 pale kuna 30 31. Yani takriban miaka 77, sio? Ama la, miaka 75. Ewe, nimesahau matsi do subhanallah. Ha, miaka 75 takriban ameishi yeye. Lakini kutoka wakati akifa yeye mpaka leo ha, ni zaidi ya miaka 300. Ni miaka 300 na miaka, yani miaka 303. Maana sasa tuko 1447, sio? Yeye alikufa 1144. Ukihesabu ile miaka na kwa miaka 300 na 300 na yani 303 tangu ile zama hizo mpaka leo, alhamdulillah, khairi iko na khairi inshallah Mungu ataijalia inafanya nini, inaendelea. Kwa inshallah, yani naona tutakoma hapa. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe yani baraka za hawa wakubwa kama hawa inshallah, na atupe taufiki inshallah. Wiki ijayo Mungu akitupa uhai na uzima, tutaingia kwenye kitabu moja kwa moja, kitabu hiki cha Ar-Risala Al-Jaamiah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabii al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.